Ndio kanisa la kwanza nimeingia sasa, naanza kufundisha na Mungu. Angalia watumishi wangu wanavyodharauliwa. Sasa mimi nikawa nimeangalia. Akianza kuhubiri, kuna watu hawasikilizi, kuna watu yani hata tu kusema, yani hawataki kuelewa anaongea nini. Nikasema hii mbona haijakaa vizuri. Maisha yake ni magumu, lakini mle ndani kuna watu wana malori. Unajua haya makenta ya kusafirisha mizigo yes? Watu wana makenta pale number 1, nafikiri umeenda kule sema number 1, kanisa la kwanza nilioenda la Pentecost. Huyu anafahamu, nimeonyesha mazingira ya kule. Sasa unakuta I say, yani watu na makenta, watu na biashara, watu na kila kitu. Mpaka nikawa nauliza Mungu, unanielewa kweli? Hata kama mtu hukataliwa, Bwana Yesu asifiwe. Inawezekanaje mtu huyu ni mchungaji, yumo humu ndani, mazingira yake haya, watu hawa naona wana magari, wana kila kitu, wana business. Kwa nini hata wasiamue tu kwamba watoto wake wakavalishwa? Kwa nini wasiamue tu hata maisha yake yakawa, hata kujali tu kwamba huyu ni mtu, achana na uchungaji, huyu ni ndugu yetu, sawa? Ni mwili, ana mwili kama sisi. Kwa nini wasiangalie huyu mtu alivyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mseme na watetea wachungaji. Kuna wakati mwingine tunafanya mambo ya ajabu sana. Mungu anashangaa na watu kama wameokoka au ni watu wa ajabu. Fikiria, akaendelea akisimama kuhubiri baada. Sasa hiyo ndio chanzo cha laana, sawa? Akisimama kuhubiri, anatamka maneno, anasema mpaka mko kwa sababu hii hamnisikilizi, lakini Bwana, yani anaanza kulaani watu. Sasa fikiria uchungu alionao wote anakuja kuutoa kama gesi madhabahuni. Ninataka kusema hivi, watu wale walikuwa wanapigwa kwenye kuna mbaba mmoja alikuwa pale kanisani, walikuwa wanamdharau sana ile mchungaji. Wao kwenye nyumba yake vijana wake wote walikuwa ni watatu. Mimba zilikuwa zinatoka za wanawake. Yaani zinatoka, zinatoka, zinatoka. Sasa mimi nikifuatia kwenye ulimwengu wa maana nilikuwa muombaji, nilikuwa muomba, maana maombi sana kwenye ile kanisa. Nilikuwa nikiomba sana kwa habari ya kanisa. Mungu ananiambia, tazama hizo mimba unasikia zinatoka, unasikia kinafanyika. Mimi ndimi Bwana. Hawawezi kumdharau mtumishi niliyemleta kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana kweli? Hawawezi kumfanya akawa kitu cha kudharauliwa kiwango hiki. Akiongea hawasikii. Na kuambia mimba zilikuwa zinatolewa, watoto walikuwa wanakufa. Na niliona kwa macho yangu watoto wanakufa, mimba zinatolewa, vitu vinaharibika. Mungu akawa ananiambia, kwa sababu wao hawaombi. Mimi nikiwa kwenye maombi kanisani, Mungu ananiambia tatizo la hili kanisa, wewe angalia huyo mchungaji. Angalia. Hata dawa ya mswaki hawezi kumpa. Dawa tu hii ya kupiga mswaki kwamba huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Hata kama basi hatupendi maneno yake tu, yani hakuna chochote kilichotokea ile kanisa lili, na mpaka leo nazungumza halipo. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kweli? Mpaka leo hilo kanisa halipo. Nimetoa mfano huo sio tu kutisha, kwa sababu watu wanasema hapo natutishia. Sitishi. Ninasema hivi, pamoja na kuwajali hao watumishi na kujali kanisa la Mungu na kujali huduma, kwa sababu huduma hiyo haiendelezwi isipokuwa kuna watumishi wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu haitaenda bila watumishi wa nani? Wa Mungu, si ndio? Haitaendelezwa. Lazima kuwepo na watu ambao wametumwa na Mungu. Taifa haliwezi kupona isipokuwa Mungu ametuma watu kuliponya nini? Taifa. Sasa lazima hao watu wawajali. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akamwangalia Dr. David akasema, huyu mtumishi wa Mungu hakika naona ujumbe wake ni mzuri. Sawa sawa. Akachukua na nyumba kubwa Nairobi akampa hiyo nyumba akaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinaenda kwa namna hiyo. Fikiria. Tazama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba kueleza kitu kimoja. Ni lazima tuwajali watumishi wa Mungu, lazima tuijali huduma ya Mungu, tujali kujua kinachoendelea kanisani. Ni misingi ninaiweka. Bwana Yesu asifiwe. Nikiona tu kutokujali, sitakuwa na tatizo sana, lakini Bwana anajua. Siwezi kuongea sana. Lazima tu niangalie kujali kunaendelea katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma inaendaje? Maombi yanaendaje? Mtumishi wa Mungu anaendeleaje? Kama mimi ambavyo hujali kujua watu wanaendaje, wanaishije, wako kwenye ndoa, hawapo kwenye ndoa, nini kinachoendelea huko. Huwa na muda sana wa kujali watu na kuwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaomba, nafundisha kwamba lazima tuwajali watumishi wa Mungu. Na anasema pia uzembe ni kwa kutokutia juhudi kufanya sawasawa na inavyotakiwa. Yaani kule tu kutokutia juhudi kufanya sawa na inavyotakiwa, ule ni uzembe pia. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, maombi yanaendeshwa, lakini yanaendeshwa kwa kanuni gani? Hiyo ni juhudi pia, si ndio? Mafundisho yanaendeshwa kanisani. Mafundisho gani yanafundishwa? Ni lazima kuwa na juhudi kujua yanafundishwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi kuja tu hapa anaanza kufundisha kwa sababu anafundisha.
Haya, ni lazima kujua maombi yanaendeshwa sawa na taratibu unaowekwa. Hiyo huduma inaendeshwa sawa na Mungu anavyotaka. Hayo maisha wanaishi sawa. Juhudi ya kujua kwamba mambo yanakwenda sawa kwenye kazi ya Mungu, hiyo inasema ni kuondoa uzembe, na ukishaondoa uzembe haupo chini ya laana ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama mmeelewa nilichosema mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho haya yanafaa hayafai? Fikiria tu, tusijue kazi ya Mungu inaendaje. Mpaka hapa tukawa tuna juhudi, vyombo vinapatikanaje? Juhudi. Hata kama hatupati vyote, tununue kimoja, tuweke hapa, tufanye hiki, tuchangie, tuende kuchanga. Hatuwezi kusema hatujui tutakaa tu. Hapana, juhudi ziwepo na maombi na kila kitu. Tuwashirikishe watu, bana tuna kazi kanisani kwetu. Mambo haya yote inaitwa juhudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa na juhudi ya kuzunguka Tanzania nzima. Nimetembea. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kile nimeambiwa masaa 24. Ninaenda mpakani, Mungu ananiambia wewe ni mtumishi wangu. Hongera shujaa. Umeshinda vita. Umetembea nchi nzima, umepeleka ujumbe. Haukujizuia. Unanisikia vizuri kweli? Hiyo baraka ninayo mpaka leo na hakuna atakayetoa kwangu. Maana Mungu alinibariki kwa sababu ya hilo. Kwamba kwa nini nimekuwa na juhudi ya kupeleka ujumbe, na ninasema hata Mungu akiipiga nchi hii sitakuwa katika mapigo ya nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Sitahusika kwenye mapigo ya nchi hii. Hata mmoja wapo halitanigusa. Hata kama ingekuwa ni baa la njaa litagusa kwingine, mimi halitapita kwangu. Kwa sababu juhudi hiyo nilikuwa nayo. Peleka ujumbe kila mahali, niliuza vitu, nafanya nini? Inaitwa juhudi. Zile juhudi zinaweza kuonekana kama ni kujitaabisha, lakini hata hivyo taabu yenu sio bure katika nini? Katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uzembe eneo la kwanza nimesema, si ndio? Uzembe namba pili, namba ya pili B imesema deceitful, ni udanganyifu na hila. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Udanganyifu na nini? Na hila. Sasa ukisikia ndani ya uzembe eti udanganyifu nao unakuwepo. Na hila pia inakuwa ndani ya uzembe. Yaani ukisoma Biblia unaweza ukashangaa ilivyoeleza. Inasema sluggishness, eh? Hii hapa 48. Inasema eti ndani ya ile negligently with slackness, kwa uzembe huo inasema kuna hiyo kujilegeza, uzembe huo, alafu namba 2 kuna udanganyifu na hila. Bwana Yesu asifiwe. Tujikaze kusikiliza neno hili, tujitie nguvu kwa sababu ni misingi naiweka. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuwa makini kwa kweli. Mimi huwa sifanyi kazi na watu wakikosa kujali. Huwa sifanyi kazi na watu wasiokuwa na bidii. Huwa sipendi kabisa jambo lolote linaendeshwa kwenye uzembe. Na mwajua ninyi mmekuwa kwenye huduma hii, mwaelewa. Mimi ninakuwa mstari wa mbele kufanya kila kitu. Na watu wanaweza kusema hata kujitukuza, anachukua nafasi kila kitu, mara yuko kwenye vyombo, mara yuko kwenye maombi, mara yuko kwenye mikesha anaongoza, mara anafundisha Bible study, mara amefundisha ibada kuu, mara ameabudisha. Huko sio tunapofikiria kwamba ni kuchukua nafasi. Hiyo inaitwa juhudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sijanyamaza. Muujiza feki umeenda zake. Naamini safari inaendelea. Nitapambana. Nitamuomba Mungu. Nitajaribu kufanya juhudi zote. Kazi hii itafanyika. Sitahubiri kwa sauti hii. Vyombo vitakuja tu. Ninamwamini Mungu. Juhudi nitaifanya. Nitasimama. Hakika kama Bwana aishivyo. Na taifa litarudi tu. Nitasimama kwa juhudi zilizo nazo. Bwana nipe neema ya kuendelea kufanya kazi hii. Nitafika mahali ambapo nahitajika kufika. Ni lazima tuwe na hali ya kuondoa uzembe. Na nimeeleza kwamba kwenye udanganyifu sasa na hila, fikiria kwamba kwenye uzembe kuna udanganyifu na nini? Na hila. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa mzembe, sana anaweza taka kudanganya. Si ndio? Anaweza akapanga hila. Mtu mzembe yuko hivyo. Mtu mzembe ana hila na ana udanganyifu ndani yake.
Na uzembe ukishaingia, udanganyifu na hila vinaingia. Bwana Yesu asifiwe. Utauliza watu, kwa nini hujaja ibada? Anakuambia nini? Nilikuwa na kazi mahali. Haya, utauliza mtu mwingine, kwa nini hukufanya hiki? Atakwambia hivi. Hata, lakini kumbe baada ya kuwa na uzembe, udanganyifu nao unaingia na hila zinaingia. Sasa sikiliza. Unaposema udanganyifu na kwa hila, nini maana yake? Ni kwa uongo au tabia za kuigiza kuwa wa kweli ili hali sivyo. Andika hiyo. Tunaposema uzembe kwa maana ya udanganyifu na hila, ni kwa uongo au tabia ya kuigiza kuwa wa kweli ili hali sivyo. Ni kwa uongo au tabia ya kuigiza kuwa wa kweli ili hali sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mnajua kwamba hapa tayari hata shetani atakuwa ameingia kazini. Udanganyifu na hila vikishaingia, shetani yuko kazini kwa sababu ni roho chafu ile. Sikiliza sasa. Kumbe watu wanaweza kuwa kanisani wameokoka, Yesu ni Bwana, lakini uzembe ukiingia, wanaingia kwenye eneo la udanganyifu na hila. Wanaanza kusema uongo na kuigiza kuwa watu wa kweli, lakini sivyo walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanako kubadilika, wanaanza kuongea kinyume chako. Unasema, nafikiri mlikuwa pamoja na mimi. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Petro, mlikuwa pamoja. Aha, uzembe ulipoingia alipowaambia waombe, aliwaambia ombeni. Wao wakaingiza uzembe. Baadaye wanaanza kusema hatumjui kabisa. Sasa unaweza kuona udanganyifu unaweza kuingia pale tu uzembe ulipotangulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes. Sisi ni wa kweli, tumeokoka. Tunakupenda mtumishi, tunapenda huduma ya toba, tunapenda ujumbe huu, tunapenda hili kanisa la Bwana, tunapenda Mungu huyo. Halafu sasa mambo yakitokea yakiibuka, yanaanza kuwa hadharani, unaanza kugundua hawa watu hawakuwa wananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata huduma walikuwa hawaipendi. Na Mungu walikuwa hawampendi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu atusaidie kuwa halisi. Kwa sababu hiki kitu kinaumbwa, kinatatiza kanisa. Na mimi kwa kweli huduma ya toba imeumizwa sana. Nafikiri hakuna miaka niliyopata mibaya kama miaka iliyopata mipita miwili kabla ya mwaka huu. Miaka iliyopita miwili kabla ya mwaka jana mwezi wa tatu nafikiri. Hakuna wakati mbaya kwenye huduma niliwahi kuona kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini kwamba haitarudia tena katika maisha haya. Naamini. Watu husema uongo, tabia ya kuigiza kuwa ni wa kweli na ilihali sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tayari udanganyifu na hila vimeingia kwenye kazi ya nani? Ya Mungu. Kumbe uzembe una mapana mpaka na hila na udanganyifu ni uzembe pia. Bwana Yesu asifiwe. Andika pia, tabia hufanya watu waseme sawa na sivyo walivyo. Watu wanasema, yani wakiongea kwenye midomo, Bwana Yesu asifiwe, wanaongea kitu kingine lakini sivyo walivyo. Nimesema tabia hufanya watu waseme sawa na sivyo walivyo. Yaani wanachokizungumza sivyo walivyo. Tayari hiyo ni hila na udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mlisikia wakati shuhuda zinatolewa wakati mmoja. Ni vizuri kujikumbusha ili tufahamu kwamba udanganyifu nao na hila ni vitu vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Uzembe ukishaingia na hivyo vinaingia. Mtu akiacha kuomba kuna vitu vinaingia vinaanza kufanyika. Na anaanza kuvitamka wazi. Sasa watu wanaanza kusema, mnakumbuka shuhuda zilitolewa mbili. Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda hizi kasema hivi kwamba yani nilikuwa nasikia moyoni kumchukia. Mnakumbuka maneno haya? Hivyo vitu vinaitwa hila na udanganyifu tayari. Lakini unagundua chanzo ni uzembe kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mwana maombi kwenye huduma hii ukaiombea, ukaniombea, ukaombea hii habari ya kununua vyombo na mambo mengine na mambo mengine, nikwambie hivi, utaanza kuongea lakini kinyume chake sivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yatakuumiza tu. Utaanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kusema huduma haikui, pengine haijui nini. Utaanza kuongea mambo mengi, lakini wewe hujui kwamba tatizo la uzembe wako. Kama mtu anatakiwa kusaidiwa, cha kwanza lazima aombewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu vyote. Katika jambo la pili ni kufahamu kibinadamu kabisa anaendeleaje kwenye huduma. Anaendeleaje?
Hali yake ikoje? Ameanguka au ameendelea na imani? Unanielewa? Hii inaitwa kujali. Sasa ukiangalia udanganyifu na hila, tabia hufanya watu waseme sawa na sivyo walivyo. Yaani wanachokiongea sivyo walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii Mungu atusaidie sana. Hii nchi imekaliwa na roho ya unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kuongea lakini sivyo walivyo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepata huduma nzuri, si ndio? Si mnasikia hizo shuhuda, si ndio? Tumepata huduma nzuri takatifu. Tulikuwa gizani. Kila mtu analia, mimi nilikuwa si nimefanyaje? Bwana akanileta hapa nikapona na Bwana amenipa amani. Hey, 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 hey. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli sivyo walivyo. Bado kuna vitu vinapikwa chini kwa chini, vitu vinaendelezwa chini kwa chini. Kwa kweli uongo na udanganyifu, udanganyifu na hila ni sehemu ya uzembe katika kanisa la Mungu. Na vikishaingia hivyo, hiyo huduma imeharibika. Naweka misingi. Haleluya. Uongo na udanganyifu sio sehemu ya huduma hii. Na udanganyifu na hila sio sehemu ya huduma hii. Tumekuja hapa tuende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa kuandaliwa kwa ajili ya uzima. Tusifanye kazi kwa udanganyifu na hila. Na watakapokuja wengine waambieni ukweli, wasifanye kazi hii kwa hila na udanganyifu. Wasiseme tuko hivi na sivyo walivyo. Afadhali mtu kuja kukuambia mimi nasumbuliwa na roho ya uzinzi, si ndio? Afadhali kusema mtumishi, mimi ni kiongozi kanisani lakini nina udhaifu huu. Hiyo ndio inaitwa kweli. Amen. Na ukiwa na watu 50 ambao wanakuambia udhaifu wao na wana matatizo fulani, inakuwa ni heri, si ndio? Kuliko watu wanaoigiza kumjua Mungu na wanasema uongo na sivyo walivyo. Hali hii huwafanya watu watende kwa maigizo, wanafanya huduma kwa maigizo, watakufurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Kiangalia kongamano la Disemba, wamekuja watu wamejaa, kila mtu akasafiri kutoka nchi ya kwake. Kila mtu kaingia na kibweta chake cha marashi, kila mtu kaingia na mkoba wake wa Biblia, kila mtu kaingia na kalamu yake ndefu, kila mtu kaingia na kanga yake ya kufuta machozi ya kuombolezea, kila mtu kaja na kitu cha kwake. Sasa unaanza watu wanaona, yani unaona kabisa, yani ukiingia hiyo ibada ukisimama mlangoni unasema jamani tumefika mbinguni, tuache tu kuomba, tumefika hapa mbinguni sasa. Hapa ni mbinguni. Jamani hapa ni mbinguni sasa, tumeahirisha kwenda huko, tumefika hapa ni mbinguni sasa. Yaani mpaka uamue kuambia tumeahirisha sasa, hapa ndipo mbinguni sasa. Hapa ndipo penyewe. Yaani hapa tumeshafika. Unaweza ukaahirisha kabisa, ukawaahirishia kwenda ukasema tumefika. Hii ni kazi ngumu. Kati ya kazi ngumu ni za ufalme wa Mungu hizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mimi nakiri sio ngumu, ni nyepesi sana ikiwa unasema kweli na kufundisha kweli. Mimi kwangu ni nyepesi sana. Mimi kwenye kuambia watu kweli I don't care. I just say hallelujah. Huwa nasema tu, hainisumbui sana, maana sihitaji chochote tofauti na kumjua Yesu na nimuone siku ile. Sikiliza sasa. Nimekwambia watu wataanza kuigiza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mambo yanaendelea. Kumbe hila zimeshaanza. Kumbe wewe mtumishi hatumpendi. Kumbe wewe tuna mashaka naye. Kumbe si nini. Kumbe kuna hiki na hiki. Kumbe hata hizi nguo anavaa siku hizi ndio zaka ya kanisa hili. Hey, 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 hey. Hii inaitwa hila na udanganyifu. Tayari imeshaingia kwenye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Ninaweka misingi ambayo sitapenda kuona inabadilishwa, kwa sababu nashukuru Mungu atanipa neema ya kuwepo katika nchi hii. Na misingi hii nitaisimamia. Itaenda mataifa na kurejea, lakini misingi hii nitaisimamia. Udanganyifu na hila sio sehemu ya huduma ya toba na urejesho, sio sehemu ya ufalme wa Mungu, sio sehemu ya mjumbe wa Bwana Victor, sio sehemu ya kanisa la Bwana, sio sehemu ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Udanganyifu na hila, kwa nini tufanye hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali hata kongamano likifika, eti madam. Afadhali mtu aje akwambie Kweli mimi nikwambie ukweli, na isiwe kwamba anasema hivyo na ni uongo. Anasema kweli, mimi kwa kweli mtumishi wa Mungu, mpaka hapa nalala njaa, sawa eh? Yaani hakuna chakula nyumbani kwangu, umenielewa kweli? Na hiyo inakuwa ni nyepesi zaidi, na iwe ni kweli kwamba kweli kwake hakuna chakula, inabidi hata sisi tumsaidie chakula. Lakini kama watu watadanganya kwamba kongamano limefika, hatuwezi kulisimamia, huku wanasema hatuna na wanakula, unaitwa uongo na udanganyifu. Basi wao walete wageni wale walale njaa. Huu unaitwa udanganyifu na hila. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey. Huwafanya watu haya, unaweza kuangalia jambo lingine hapa. Udanganyifu na hila huwafanya wahubiri kuwaaminisha watu mambo yasiyo sahihi na ya uongo. Yaani sasa udanganyifu na hila vikishakomaa katika kanisa la Mungu, utakachokigundua ni kwamba watu wanaanza kuwaambia watu vitu ambavyo sio sahihi. Wataanza kuambia watu vitu ambavyo sio sahihi, lakini wanataka watu waamini vitu hivyo. Kwa kweli hii inaitwa udanganyifu na hila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hila na udanganyifu vikishaingia, utagundua watu wanaanza kusema mjumbe wa Bwana Victor kwa watu wengine na kuwaaminisha vitu kinyume na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wataanza